Tumeona barua ya bodi ya ligi kwamba tarehe ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao waliahirisha tarehe 8 imejibiwa, na nyie Young Africans imezungumza kwamba hamtocheza dabi japo tarehe imetoka.
Kwanza, jambo la kwanza, na tulizungumza mara mwisho na dada hapa nakumbuka. Msingi huu wote lazima tufahamu msingi ni nini, shida ni nini? Yaani leo Yanga hawachezi na Simba, sababu ni nini? Mbona miaka ya nyuma anacheza Simba anapigwa 5, anapigwa 2, anaondoka. Kwa nini hii mechi msingi wake ni nini? Msingi wa mechi tatizo lake lilianza tarehe 8 tarehe 7 usiku. Ndio tatizo la msingi huo. Lakini tukajiuliza, Simba ametoa barua saa 8 ya usiku, mamlaka zote zimelala. Saa 5 asubuhi bodi ya ligi inasema mechi ipo. Unanielewa? Saa 8 mchana bodi ya ligi inasema tunailisha mechi. So unanielewa hiyo? Yaani kwa umeshatangaza mechi, watu washafanya promotion, wametangaza, watu wametoka nje ya nchi, wamekuja, kila kitu kiko sawa. Saa 8 mashabiki washaanza kuingia uwanjani, saa 8 mashabiki wako uwanjani wanasema mechi hakuna. Hakuna kwa sababu gani? Kanuni ipi ambayo umeahirisha mechi ambayo unazungumzia wewe? Sababu ni zipi? Wakataja sababu mbili tu ambazo tukubaliane wote. Wakasema tunaahirisha mechi kwa sababu kuna viashiria vya rushwa. Tunaahirisha mechi kwa sababu kuna uvunjifu wa amani.
Za kiusalama.
Tukajiuliza, na nyinyi waandishi mkaenda mbali zaidi. Kama sababu ni hizo, ni nani anadili na amani kulinda raia na mali zake? Ni jeshi la polisi. Afande Mlilo akapigwa simu. Mlilo akasema hakuna kitu kama hicho. Sio, unanielewa? Ambao ndo kazi yake kudili. Basi kama huyu kuna amani anasema hamna shida. Inawezekana haba kuna nini? Kuna rushwa. Akapigwa afande wa Temeke au TAKUKURU akasema hakuna jambo kama hilo. Kwa tafsiri ya haraka bodi ya ligi waliodanganya umma. Au mimi nakosea?
Kwa maelezo yako uko sahihi.
Niko sahihi hiyo yote. Lakini kasome paragrafu ya mwisho, aya ya mwisho. Wakasema tutafanya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi itakuja taarifa tutatoa kwa umma kabla hatujapangia ratiba mchezo mwingine. Au tumekosea?
Mwingine. Ni sawa.
Nyie waandishi wa habari mmepewa barua taarifa za uchunguzi.
Bado.
Kwa tafsiri maana yake ni nini? Kiini chote unaona kuwa bodi ndio walikosea. Si ndio? Bodi ndio wenye makosa. Lakini sasa umefanya hayo makosa yote. Je, ukifanya makosa kuna jambo kubwa namna hiyo. Kwanza ni jambo hilo kubwa unatakiwa leo. Kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ni jambo kubwa kiuchumi. Kuna watu ambao mama ntilie na watu kibao ambao walikuwa wanafanya biashara siku zile, mitaji yao yote imekufa kwa sababu walitangazia watu hawatakuja, wakati hao asubuhi wanaambia mechi ipo, wale wamepata hasara. Au mimi nakosea?
Uko sawa.
Kiuchumi nyingine ambao unaweza kufahamu wewe. Nyingine, kuna watu wametoka nje ya nchi wamekuja katika hizo Tanzania, wamesema taangalia dabi, tutaenda kutembelea sehemu nyingine. Wanafika pale wakutana disappointed hiyo ya kuwa mechi hamna. Unanielewa? Mtu amepata hasira ameondoka. Lakini kijamii, mahusiano hiyo, kisosho, hiyo mahusiano. Mmejenga mahusiano gani baada ya hiyo dabi? Je, muone kama kuna ukuta mkubwa umetengenezwa hivi kupitia hiyo dabi? Kwa yote maana yake ni nani? Lakini nataka tujiulize. Na hii tusaidie watu wenye mamlaka. Hapa aje TCRA, si ndio? Hapa ndo tulili nao TCRA watuambie mawasiliano tarehe 7 na tarehe 8 wale ambao wameahirisha hiyo mechi hawakuwasiliana na mtu mwingine mpaka kupata shinikizo kuahirisha hii mechi.
Ndio unachokihitaji.
Mimi ninachokihitaji mawasiliano tarehe 7 hawa wote kuanzia mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, umeelewa? Wajumbe wote wa bodi ya ligi. Inawezekana kuwa sisi tunaweza kuona mwenyekiti ndio ameahirisha, kumbe kuna mtu nyuma amemsukuma afanyaje? Haiwezekani duniani. Ukisoma ile ripoti 2021-22 walisema baada